Mshikaji wa kuitwa Juma Lokole ameweka wazi namna ambavyo Zari the Boss Lady anapitia shida katika hali ya kumove on. You know that. Oi, moja kati ya jambo gumu sana kwenye maisha. Dada zangu bana, ni ile situation ya kumove on, yani kuachana na yale mambo yetu yote ya zamani. Wanasema ya kale yamepita, embu tugange yajayo. Sasa kwa upande wa Zari the Boss Lady tumeambiwa imekuwa ni ngumu, of course. Mimi nawe tunafahamu pia kwamba Zari bana kumove on imekuwa shida. Asa Juma Lokole pia anatuweka usawa wakati Tanasha Donna alikuwepo hapa Tanzania siku kadhaa hizi ambazo zimepita. Tunafahamu vile vitu ambavyo vimetokea hapa nyumbani kwetu Bongo, zile maigizo alizokuwa akizifanya Zari the Boss Lady South Africa. Mimi nakumbuka vizuri tu, mimi nilishiriki katika kukukumbusha hili jambo na mimi nilikupangeni pia kwamba mimi nachokiona Zari anayoyafanya haya ni kumkomoa Simba tu, kwa sababu Tanasha Donna yupo nyumbani kwa Simba Platnumz Diamond pale bana bana. Sasa leo Juma si anatusanua na hii pia ni kupitia ICU ya Juma Lokole pamoja na jamaa anaitwa Kwisa Mzee Mkavu au vipi? Bana bana, noma sana. Juma bana akajua kutufurahisha. Inabidi unisikilize tu kwa makini, kwa sababu mimi naamini kile ambacho nipo nacho ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likitupa utata sana siku za hivi karibuni. Lakini leo nikufurahishe zaidi kwa sababu kubwa zaidi utasikiliza maoni ya Watanzania zaidi kuliko mimi ambaye nazungumza mara nyingi. Hii itakuwa poa eh? Noma sana. Sasa bila kupoteza time yako, mimi nafikiri nianze na jumbe za Watanzania wengi sana ambao wameshusha maoni yao juu ya hiki ambacho kinaendelea kupitia ICU, kipindi ambacho kinafanywa pale DSTV kati ya Mzee Baba Juma Lokole na mwamba anaitwa Kwisa Mzee Mkavu, namna ambavyo waliwasha moto bana, wamebishana sana. Unafahamu pia kama Zari the Boss Lady siku kadhaa hizi bana amekuwa busy sana katika hali ya kusikiliza nyimbo za Harmonize. Kwa mfano, kuna time pia tuliona Single Again kibeng kinoma noma nyumbani pale kwa Zari the Boss Lady. Sasa Juma Lokole bana ili akili sana, lakini Juma anatuambia bana kwamba hiyo ni namna ambavyo Zari bana ameshindwa ku move on. Ndio maana unaona alianza kusikiliza manyimbo ya Harmonize akiamini kabisa Diamond Platnumz na Harmonize hawapatani au vipi? So hivi ndivyo Juma Lokole alivyoweza kutuweka wazi bana. Sasa kumbe nini? Let me do that kwa ajili yako, kwa sababu ujumbe pia upo kwa ajili yako au vipi? Bana Baby Zainu anasema hawa nao wamwache tu Zari, wa move on kama bosi wao. Sio kila kitu anachofanya Zari kinamhusu bosi wao. Zuchu amuwaze na Zari the Boss Lady. Embu mwacheni bana. Safi sana. Wameniandikia kitu bana. Princess Chamigozi anasema ndio mipaka mizuri ifikie hapo, ili iweje ukute hata Zari alikuwa na mengine kabisa, mwanamke akikuacha hajali hayo. Sasa bana, Zari the Boss Lady baada ya kufanya alichokifanya, mshikaji wetu Juma Lokole anasema sababu ya Zari kufanya hivi, kwa mfano kusikiliza Single Again ya Harmonize ni kwa sababu ya hasira baada ya kumwona Diamond Platnumz yupo na Tanasha Donna, ndio maana alifanya hivyo. Miriam na Masenga, oi, jina lako nimeliaminia, anasema yani we Juma sijui ni Mtanga au Mbeya. Du, mwanaume wewe unapata wapi ujasiri wa kumsema Zari? So mtu asitoke na mashoga zake asiimbe du. We, anasema wewe wafaa darasa bwana, kwani unataka kutuambia nini? Si anasema si ufunguke tu, kwani Zari haja move on? Mbona Zuchu na Diamond wameposti mahaba kibao na hakuimba hiyo nyimbo ya Single Again? Huyu anasema haujui tu nguvu ya Tanasha Donna kwa Diamond Platnumz na namna ambavyo inamuumiza Zari the Boss Lady, kwa sababu Zuchu hajazaa na Diamond Platnumz, kwa hiyo Zari haimuumizi. Ila Mazaga anasema eti birthday girl, ila da hii bana, kuna mtu alimuita Juma birthday girl, ndio maana jamaa akasema hivyo, sishangae sana. Hatari sana bana. Nimesema natamani ufahamu mawazo ya Watanzania bana. So mambo yanakwenda hivyo, mimi nafikiri na haja ya kukuongezea wachache au vipi? Huyu bana anaitwa Rebi anasema Juma ni mnafiki sana wewe, sikupendi hata bure. Huyu bana anaitwa Stawira anasema mwambieni huyo Juma aache mambo ya kipuuzi. Zari kama move on na hana time na mtu. Bana, kuna watu wanampenda Zari, yani usimguse. Mimi ninavyokuambia hivi, yani usimguse. Mpenda haki anasema lakini kweli Zari bana, Zari ana choyo, ila kwa Mondi atateseka sana. Huyu anasema kapusheni, doma sana bwana we.
Kwani hatuwezi kuandikiana tu bila kutukanana jamani? Hatari bana, hatari na nusu. Haya, huyu anaitwa Femiti anasema da, ila wanawake tunapitia mengi sana, Mungu atunusuru. Okay, sawa bana, jumbe zimekuwa nyingi, lakini hivi ndivyo Juma Lokole alivyotusanua kwamba sababu kubwa iliyopelekea Zari kusikiliza single ya Harmonize kwa muda mrefu, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokujuza ni kwamba katika celebrity ambao wamesikiliza nyimbo ya Single Again mara nyingi, Zari the Boss Lady ameshika nafasi ya kwanza. Amesikiliza nyimbo ya Single Again kwa kuposti kwenye Instagram yake mara tatu siku tatu mfululizo bila kupumzika. So hili limekuwa swali pia, why Zari amefanya hivi? Majibu kayatoa Juma Lokole.
Touch of Rich Star.